Wapige KO mwanaume. Yeah.
Sema nakumbuka wiki 3 zilizopita ulikujaga nyumbani kunikopa, nami bila hiana nikakupatia. Nashangaa ukiniona njiani unanikimbia, uwe njiani unanikimbia, kwani lipi kosa langu nilokukosea?
Kwani lipi kosa langu nilokukosea?
Ukipita maskani unanikandia.
Ukipita maskani unanikandia.
Oh, nieleze nijue, mwanangu usinizingue,
Nyumba nzuri.
unanikimbia.
Ehe. Baba, mbona tunashtuana? Una shida gani? Juzi mmenibeba vizuri, mmenipeleka kwa mwenyekiti. Madeni yote mmenipa mimi, nimekubali. Pesa zenu nikasema nitawalipa. Bado mnanivizia vichochoroni. Shida ni nini?
Umemaliza kuongea mwanangu? Umemaliza kubabaji?
We acha shobo, mambo ya kisichana kuulizana maswali kama hayo. Umemaliza kubwabwaja ndo nini sasa?
Mwanangu, mwanangu.
Eh, baba.
Nakumaindi kishenzi yani mwanangu, kishende yani mwanangu.
Baba, mimi
Mwanangu, wajua venye nakumaindi mwanangu?
sasa unanimind na nini sasa ndugu yangu? Yaani kwa hivyo ukweli ndio imekuwa tatizo. Niachilie baba. Ah. Baba, unafinya baba. Hiyo ni mibinyo yako baba, unafinya baba. Yaani kama umenibana na pliers. Ninavyokuambia acha shobo. Unanielewa eh? Kwa sababu kama kukwambia ukweli ndio imekuwa sababu mpaka unanibana vichochoroni. Nakwambia acha shobo. Ehe, una shida gani baba?
Kishende. Mwanangu nakumaindi kinoma.
Ih, unanimind. Unanimind kivipi yani?
Wewe ndio kutembea na kipyuda changu. Wewe ndio kutembea na Mungu. Alafu isitoshe mwanangu mimi nakudai. Ule uchungu wenye nasikia mimi sera. Sijawahi sikia hivyo.
Uchungu gani? Uko leba?
Bichi yangu mwanangu natembea nao wewe msela, au sio?
Natembea na kipyuda chako, sijui unanidai. Sasa sikia nikwambie wewe. Ah, urefu sijui unakutosha huu. Ah, huu sio urefu wangu. Tangu lini nikakuzidi urefu mimi? Acha nikurudia hapa chini. Sasa sikia wewe nikwambie. Mbali na kutembea na mkeo, ninavyokuambia mke wako ni mjamzito. Hapo alipo nimemshededa. Ana ujauzito wangu mimi na nimeukataa. Life bila chema. Yaani leo ndo nimeamini ina maana kubwa kuwa na mchipuko kibonge. Ah! Yaani mimi nakwambia nimefurahi. Tena nimefurahi sana. Yaani kwa kuwa hapa tumeshafanya lile lengo ambalo lilikuwa tunalitaka, unaweza kuniambia sasa. Ulikuwa una kitu gani hicho ulikuwa unataka kuniambia kule nyumbani?
Uko tayari?
Niko tayari kukusikiliza kwa lolote lile, niambie.
Yaani kabisa uko tayari na hichi ninachokuambia.
Eh.
Sasa sikiliza.
Eh.
Mimi hapa na ujauzito wako.
Eh. Wewe una ujauzito wangu?
Mimi hapa eh.
We, yani una ujauzito wangu vipi yani? Kwa sababu mimi ninavyojua ujauzito wangu ulikuwa na mamangu ulipokuwa tumboni. Sasa wewe ukiniambia una ujauzito wangu unanishangaza sana. Una ujauzito wangu vipi?
Kwa hiyo hizo furaha unazozizungumzia kwa furaha za bure. Hiyo michekecho yako wa furaha ya bure.
Ehe.
We.
Sasa sikia wewe mwanamke, mimi nilikwambia nina mke wangu na kama tunafanya hivi vitu twende kwa utaratibu. Wewe umeshika ujauzito, hujui kama kuna dawa?
Kwa hiyo
Kuna dawa umeshindwa kuzitumia.
dawa nitumie dawa ni mimi malaya.
Hivi wewe mwanamke kweli una akili? Eh? Unajua mimi hapa nina mke wangu, nina mke wangu. Sasa hivi hapa akiingia wewe mwenyewe unajua. Leo unaniambia mimi nina ujauzito wako. Mimi nakupeleka wapi mke kama wewe?
Yaani wajua kama una mke wako, lakini wanifuatia mimi, wanifuatia nini? Mimi nina hadhi kweli ya kufuata mtu kama wewe.
Mimi eh?
Kama nilivyojua na kwa taarifa yako, una ujauzito ni wako na lazima uhudumie.
Wewe hauna hadhi ya kutembea na mimi, si ya kunifuata mimi. Mbona una hadhi ya kushika ujauzito? Sasa sikia.
Shobo zako hizo.
Mimi siwezi kubali wewe ujauzito wangu.
Unasemaje hapo?
Eh, kwani hujasikia?
Kwa mwanangu yani ndio mwanangu ndio unazidisha uchungu mwanangu yani.
Eh? Sasa sikia nikwambie. Hebu niachilie mwanzo. Baba, mimi mwenzako nina bandama ya punda hapa mtaani mnanipiga mimi tu. Siwezi kukoma, mtanipiga mchoke. Na ninavyokuambia mke wako ana process ya kuhama hapa mtaani. Kama hajakwambia, ili kwa ajili ya kuzificha aibu zake.
Shit.
Eh, shiti wewe.
Wewe mwanangu yani bado mwanangu ndio unatia uchungu yani mwanangu utakumaliza sasa hivi.
Wewe acha shobo wewe, niachilie wewe, hauna nguvu hizo sasa hii. Takoma. Yaani wewe umeingia kwenye 18 zangu sasa hii. Lazima uachike tu. Hapo tunasema maji kayapata nani? Kayapata kenge, mamba lazima mjute.
Alo we, nipe changu.
Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu. Nipe changu, nipe changu. Hata ukivimba naona poa tu, nipe changu. Nipe changu, boss, nipe changu.
Hello sir. Ndio mkubwa. Lakini ile kazi ulionipatia naona ni ngumu sana kwa upande wangu. Ndio mkubwa, nimeng'ang'ana vyovyote vile ninavyoweza, lakini naona inanilemea sana. Ndio mkubwa.
Unajaribu kuwachunguza lakini hujajua kuwahusu. Labda unachunguza kina nani ama we mwenyewe ni nani?
Kazi yangu ya mitumba bro ndio imekuwa ngumu. Hata unaona mwenye nguo haziendi, zinalala, biashara haisongi. Ndio maana nilikuwa naongea na bosi wangu hapa.
Hello. Umemshika? Basi sawa, nafika sasa hivi, muda si mrefu. Ingia tu maskani na change mazingira, nakuja sasa hivi. Basi poa, haina tabu. Mburushi,
Nakusikia bosi.
wajua unanikosea sana. Walijua hilo?
Nalijua bosi. Nisamehe lakini
Hivi nikuulize, nilikuwa nakupa mzigo upeleke sehemu husika ama nimekupa mzigo ukavue?
nipeleke. Mzigo nimeupeleka mimi.
Kitu gani kilikufanya ukavue mzigo wangu?
Mzigo mzito.
Mburushi, unanikosea. Nilikuamini sana.
Bosi.
Mburushi,
Ndo mimi.
kufikia saa hii siko tayari kufanya nawe kazi. Ina maana nimekukataa.
Binadamu bwana, mimi nimewajua, wanataka duli kunipa ubaya, kila nachofanya makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao, kwa kila nachofanya makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao.
Ulikuja mwenyewe mwanangu kukopa pesa zangu, hutaki kunilipa. Ulikuja mwenyewe kukopa pesa zangu, hutaki kunilipa.
Mpenzi wangu, mimi sijakuelewa na kuona una mabegi kibao hapo. Najua hii ni safari. Sijajua muuni maana nashangaa sijawahi kuona vitu kama hivyo ujue. Hebu nielezee kuna shida gani?
Hapo kwa safari hujakosea mpenzi wangu. Na hii safari hapa kwa mama yangu
Kwa hiyo ndio umeamua kuniacha hivyo.
sina budi, lakini ndio hivyo. Sio kwamba eti ni kupenda kwangu, lakini siwezi, nimevumilia vya kutosha. Bora tu niende katulize nafsi yangu.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Ipo siku tutakutana. Sawa?
Basi poa.
Sawa, usijali, sawa?
Moko Kidumeni nasukuma ukuta na nguvu yangu si sawa, najipa imani nimefika, hakumbe mi kwake chawa. Kidumeni nasukuma ukuta na nguvu yangu si sawa, najipa imani nimefika, hakumbe mi kwake chawa. Bora tafute chochoro yangu ya pekee, vya watu usijevunjwa mbavu na mi mnyonge. Kushea sio rengo langu, nisamee.
Mpe bagi huyo. Alafu wewe ukae hapa.
Shadow, ni kazi gani tunafanyiana hizi? Mimi ndio kuniletea kufanya kazi na watoto. Unampa mzigo mtu anakwenda kukagua. Biashara za kitoto sizitaki. Unaona tuko mchezo hapa. Angejua ingekuwaje? Shadow, I don't work with failures. Sifanyi kazi na watu wajinga. Sitaki ujinga. Na ukiendelea na ujinga, zitakuwa pumzi zako za mwisho. Ondokea.
Pesa zangu hutaki kunilipa. Nipe changu mwanangu, nipe changu na kudai mwanangu, nipe changu mwanangu, nipe changu, nipe changu na kudai pesa zangu.
Alo we, nipe changu.
Hata ukinuna naona poa tu nipe.
Yaani samani ndugu yangu.
Bila samani.
Sijui ni kwa sasa fanya hivi. Mimi najua wewe ni muuza mitumba. Hiyo ndo kazi yako.
Hiyo ndo kazi yangu nafanya fanya hapa mtaani.
Lakini sasa kwa hii taarifa nitakayokupatia naona unaweza kunisaidia kwa sababu hapa ndugu yangu niko na haraka ninavyokuambia. Hivi ninavyokuambia nimetoka hapa jumba bovu hapa.
Hapo katikati hapo.
Ehe. Nimeshuhudia jamaa hao wawili. Hawa jamaa kwa muonekano wao inamaanisha wanauza dawa za kulevya. Kwa muonekano wao ulivyowaona.
Hebu rejelea, umesema?
Nakwambia natoka hapo jumba bovu. Katika pita pita zangu nimesikia watu wawili wanaongea. Nikasema nisiwe mjinga hata nichungulie. Hawa jamaa inaonekana wanauza dawa za kulevya kwa sababu nimewashuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili.
Una hakika wanauza dawa za kulevya ama unaongea shobo shobo tu?
Mimi na shobo. Sikia muuza mitumba, nimekwambia wanauza dawa za kulevya. Kwa nini nikudanganye ndugu yangu?
Mimi ninavyoona simu za mtumba yule unamjua.
Eh? We si muuza mitumba?
Huyu ni askari wa polisi. Jeshi la polisi, CID, mpelelezi.
Acha mchezo.
Mchezo gani sasa?
Wewe unafanana na Saidi. Wewe si muuza mitumba kila siku nakuona ndugu yangu unazungusha mitumba. Sasa askari gani muuza mitumba mimi?
CID, CID.
Ndio CID. Sasa sikia, kama wewe CID hiyo nzuri hiyo. Mimi ninachotaka kama una namba ya mkuu wako ama hata kama unaijua unaiweza hii kazi. Twende tukakamate hao majamaa kwa sababu ndo watokomeza kizazi cha sahi hao.
Hilo ndo shaka, hapa limefika mwisho. Acha nipigie mbosi wangu hapa. Usikie kama ataniambiaje.
Hebu mpigie.
Hello sir. Yes sir. Ile kazi ulinipatia. Kuna kijana hapa amekamilisha. Anasema kwamba kuna vijana wawili hapo kwenye mabovu hapo katikati. Hapo katikati hapo.
Mwambie komando.
Anasema kwamba kuna vijana wawili hapo kwa jumba bovu.
Komando.
Kwa wanauza madawa ya kulevya. Sasa hivi tayari anataka kuniambia hiyo taarifa. Ndio, hakuna hakika kabisa. Sasa nilikuwa naomba kama tunaweza kukutana hapo kwenye jumba bovu, kweli tuwakamate vijana.
Vizuri.
Patana hapo hapo. Hapo katikati hapo hapo tu. Na hapo hapo kwenye mabovu. Sawa mkubwa.
Anasema nini huyo mkubwa wako?
Mkubwa amesema tuelekee hapo, tutakutana hapo hapo. Hapo jumba bovu.
Jumba bovu.
Hapo hapo.
Sasa sikia nikwambie rafiki yangu.
Ndio.
Unajua mimi nilikuwa nakuchukulia chukulia tu kawaida kawaida. Mimi nakuona muuza mitumba ndugu yangu. Kwa sababu unakuona unapita kule njiani nini nini. Kumbe wewe ni mpelelezi binafsi.
Sababu kazi zetu hizi lazima.
CID wenyewe wanasema hii kazi inaonekana ni ya kikomando na ni kazi iko wazungu wanasema very mature, ni hivyo.
Ndio.
Ni kazi iliyokomaa.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo hauwezi kwenda hivi kindezi ndezi wewe. Wewe nisaidie alafu unavaa kama sharubaro fulani.
Kama sharubaro fulani vile.
Lazima pita nyumbani kwako, badilisha mavazi, tukutane jumba bovu. Na mimi nafanya jitihada zozote nikavae kile koti changu kile nionekane kama Arnold Schwarzenegger.
Kile kama komanda pia. Sawa bwana.
Tupitie hapo jumba bovu tuwabebe. Sababu naona sasa inaanza kudili na mapolisi.
Sawa sawa kijana.
Usinipige basi rafiki yangu, ama kisa wewe CID ndo unanipiga.
Nasaidia wana mambo hayo.
Tukutane jumba bovu basi. Usijue wewe nisaidie uko unanipiga piga bwana. Wewe vipi bwana?
Bwana.
Yule jamaa CID mimi naliona la uzauza mitumba, ndugu yangu mdhanie ndiye kumbe sie. Msemo uko sawa, mdhanie ndiye kumbe sie. Watu na kazi zao bwana. Ehe. Mkuu, ndio hawa hawa wenyewe nimewashuhudia kwa macho yangu. Hawa hawa wawili. Hawa hawa nimewashuhudia mwenyewe na macho yangu.
Nini kina nani?
Uko chini ya ulinzi.
Wewe usijifanye mjanja. Kimbia utolewe ubongo. Wewe mjinga nini? Rudi huku. Rudi huku. Kwenda huku.
Hivi imekuwa kuwaje hii, mbona kama sielewi? Ama kweli jambo moja zuri linaweza kusababisha ukaishi vizuri maisha yako yote.
Sikiliza kijana. Umefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo sema unachotaka.
Ninachotaka mimi kwa unamaanisha hivyo mkuu?
Ndio.
Mimi bwana, huu mtaa umenilemea mkuu wangu. Kwa sababu huu mtaa kitu ambacho kinaniudhi mimi na madeni.
Sawa, nisikilize. Inaonekana ni mtu wa maneno mengi sana.
Ndivyo nilivyozaliwa samani lakini.
Naomba unifanyie kitu kimoja. Naomba uendelee kunichunguzia hawa.
Kwa hiyo mimi ndio niwe nakuchunguzia na kuletea taarifa.
Ndio.
Hiyo nzuri la kali.
Sawa.
Sio hatari mkuu hiyo.
Naona mashaka. This is my card. Utanipigia simu.
Thank you.
Yaani mi kuwasaidia tu kushika wale majambazi, eti ndio kwa sababu nimepewa kadi ambayo naweza piga nikatatuliwa shida zangu zote. Halafu ameniambia niendelee kumchunguzia watu, ina maana mimi nimekuwa CID. Ina raha yake. Ile kadi kwani nimeiweka wapi? Nimpigie nimwambie nahitaji pesa. Nimeiweka wapi? Iko chini ya godoro. Acha nichukue. Ndo hii, ndo hii, ndo hii. Simu wangu njoo. Namba yake ndo hii. 0722893416.
Hello mkuu. Samahani. Ni mimi kijana, tukakutana hapo jumba bovu kwa kukamata hao wahalifu. Sasa kama ulivyonipa kadi ukaniambia nikiwa na matatizo nikupigie. Na mimi kama nilivyokuambia na madeni wale wa jamaa wanadai. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kiasi cha pesa cha shilingi 60,000 niweze kutatua hayo madeni yangu. Nipitie hapo nimwambie anipatie. Sawa, asante, asante mkuu, asante. Asante sana. Nzuri. Mburushi. Kishenti hapa naongea. We uko wapi sasa hivi? Sasa sikia. Mimi leo sihitaji umbambamba wala nini. Waambie wenzako Chuya na Bwana Hussein Mnyangu huyo. Tukutane juu hapo ya hilo orofa la zamani penye ilikuwa tukikutanaga tukiwa wadogo, tukitafuta bangi hivyo. Nataka nimalizane na nyinyi niwape pesa yenu. Sasa hivi mimi niko don na nashukuru Mungu. Hapo hapo juu. Haraka sasa hivi. Haya sawa.
Nipe changu, nipe changu, hata ukivimba naona poa tu, nipe changu, nipe
Makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao, we kila nachofanya makosa kwao.
Sasa ndio umevaa miwani ndio tukuelewe vipi wewe?
Wewe unashangaza kweli, umekuja wewe hapo unazunguka zunguka wewe unatuletea macho yako nne hapa.
Mimi na mishemishe zangu nataka niende nikafanye michongo yangu ya maana, michongo yangu ya hakika.
Ah. Mwenyewe kule nikaacha biashara yangu.
Wewe
Niacha biashara yangu. Wewe sijui.
Wewe umesema yako. Wewe umesema yako. Sijamsikia yule kidomodomo wenu mbea wa mtaa.
Mi kidomo.
Ah.
Kidomo domo mimi. Mi kidomo domo.
Alafu check.
Msema hapo umetutia nini bana? Mimi pia mimi na kazi zangu za
alafu
Ah.
kufanya.
sometimes punguza dharau mwanangu.
Wewe una kazi gani unaotaka kufanya mpaka uniharakishe mimi kufanya kile ambacho nimewaitia?
Lawyer.
Sasa umetuita wewe.
Lawyer.
Jamani, kwa kila siku ambavyo mnajua itikadi zetu hapa mtaani tumezoea tupelekane mbio, tutesane tesane, tupigane baba, tuheshimiane baba. Sijakugusa usiniguse.
Sawa baba.
Ndio za sakafuni unazosema hizo.
Ndio sakafu.
Ndio zinaishia ukingoni sasa, nataka kuzimaliza ukingoni.
Babu wewe, funguka bro, ueleweke. Nini wajifunga funga funga?
Baba, angalia, usinirapie mimi hapa leo ndo bosi wenu. Waambie wenzako utakosa kile kitu ambacho nimewaitia hapa. Sasa hivi mtakosa na nitaenda zangu.
Kitu gani? Masuala yote hapa tuweka hapa kitu gani?
Nataka kutupa roho. Nataka kutupa roho yako.
Mbona mimi sielewi? Mara oh mwanangu kuna nini chenye tumeitiwa?
Sikia, mimi
Sasa si kwamba unaona pia na mimi ninakuja hapa. Kwa nini?
nimewaita hapa niwape pesa zenu.
Kumbe pesa.
We baba unadai shilingi ngapi?
40,000.
40,000. We baba cheusi unadai shilingi ngapi?
Kama unavyojua mwanangu biashara za muuni. Mimi silembi. Oa, zangu 15 jikate.
15. We minywele huko unadai shilingi ngapi?
10, 10, 10.
10,000.
Leo mimi ndo tajiri hapa.
Wewe ndio tajiri peke yake, yaani nenda kula piga sherehe pale.
Sasa nisikilizeni vizuri. Mimi leo ndo bosi wenu. Kwa hiyo lazima mnitukuze. Na nataka mnitukuze kwa kuniambia heshima yako bosi.
Nini?
Heshima yako bosi.
Ah. Ndio.
Amta kuongea, mimi naenda basi.
Heshima yako boss.
Sema heshima yako bosi.
Heshima yako boss, heshima yako boss.
Nataka sauti ya pamoja mimi wewe. Sema heshima yako bosi.
Heshima yako boss.
Anawaponza huyu aongee kitu.
Ongea baba, tupe hela hapa.
Heshima yako bosi.
Wapiga piga nani sasa? Mimi yani niseme heshima yako boss.
Ameshindwa, mimi naenda,
Usiende.
Oa, tatoa pesa utoe.
Heshima yako bosi.
Heshima yako boss.
Sijasikia, nataka muongee kwa pamoja. Heshima yako bosi.
Heshima yako boss.
Heshima yako boss.
Amesema heshima yako bosi.
Heshima
Heshima yako boss.
Heshima yako boss.
yako boss.
Basi sibuli watu mwanangu, tugaie chetu tutoke bana.
Sasa hizi hela si za kwetu.
Leo natesa. Sasa ni hivi, 40,000, 15,000, 10,000. Sasa mimi hapa sio kwamba kila mtu nitampatia pesa yake. Vile mlivyonitesa mitaani kuniburuza mkanipeleka kwa mwenyekiti kunifanyia kila kitu.
Kwanza subiri tuangalie hata mimi hamna
Wewe usiniongeleshe bwana.
Oa, check.
Hela zipo, zipo.
Oa, mwachilieni.
Niangalie.
Okay sawa, hizi pesa vile mlivyonitesa na nyinyi mtagawana.
Niangalie.
Aburushi, toa pesa mwanzo angalia. Tulia wewe.
Toa faster faster mwanangu.
Atakula free kick ya mdomo.
Haiko sawa hiyo.
Na bado ziko na.
Sasa sikieni. Leo ndo mwisho kusikia neno mdeni wangu. Sitaki nilisikie kabisa kwa sababu hamnidai siwadai.
Sawa, sawa baba, sawa.
Nikisikia tena mdeni wangu tunakosana. Leo ndo mwisho wa mdeni wangu, sitaki kulisikia hilo neno. Kwaherini.
Ngoja.
Ngoja.
Hapo unasema ziko ngapi?
Siku ngapi?
Nimekwambia hapo ni 65,000, 40,000, 15,000, 10,000.
Sasa
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu tupige hesabu. Elfu ngapi usema?
40,000, 15,000, 10,000. Hapo pana 65.
55, 55, 10, 65. Sawa.
Kufikia hapa naona tumemaliza.
haina shida.
Haya, haina shida, haina shida.
Leo ndo mwisho wa mdeni wangu, sitaki kusikia tena wewe mdeni wangu, mdeni wangu, mdeni wangu.
Mdeni wangu karash.
Sitaki kusikia.
Salamu alaykum.
Umeniambiaje? Umeniita mdeni wangu?
Wapi?
Kwaherini. Mimi naenda, mgawane pesa zenu kwa pamoja.
Walete pesa, lete pesa. Lete pesa baba.
Nipe changu, hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu, hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu.
Usichukulie poa we mwanangu nipe changu, we kama una shida na mimi na shida zangu. Usichukulie poa we mwanangu nipe changu, we kama una shida na mimi na shida zangu. Kama ubaya ubaya ubayani, we kama una shida mwanangu unishinde mimi. Sema kama ubaya ubaya ubayani, we kama una shida mwanangu unishinde mimi.